Okay.
Ni vipi teknolojia ya afya inavyokuwa kwa kasi, lakini tujifunze vitu gani kutoka nchi za wenzetu katika huduma za afya ukiangalia kwa matukio ni vipi tunaweza kwenda pamoja hii sekta ya afya na
Yes, Peter William natoka Chama cha Wanasayansi wa Maabara Tanzania MELSAT, kama katibu mtendaji. Tupo leo hapa kwa ajili ya kuwajulisha juu ya maonyesho haya ya madawa pamoja na vifaa tiba yatakayofanyika kuanzia tarehe 14 hadi 16 Diamond Jubilee. Kwa hiyo kwa namna ya pekee tunawakaribisha wale wote wanaojihusisha na uuzaji na uagizaji wa vifaa tiba pamoja na dawa kutoka katika nchi mbalimbali waje kuona teknolojia hizi zinazoletwa na wenzetu kutoka China, pamoja na wale wamiliki wa hospitali, wamiliki wa dispensary, polikliniki, madaktari, wataalamu wa maabara, wa famasia, wataalamu wote wa afya pamoja na wananchi ambao ndio walaji wa huduma hizi, mnakaribishwa kuweza kujionea pia teknolojia mpya ambazo zinakuwa katika sekta yetu ya afya.
Na wale basi hospitali wapate huduma kutoka taasisi ndani, kutoa huduma ambazo ni bora, kwa sababu afya ni sehemu ya nzuri, au tunasema ni sehemu muhimu kwa maisha yetu.
Pia hawa wamiliki waweze kuona pia fursa za kuweza kuanzisha viwanda hapa ndani, maana hivi ni viwanda kutoka kwetu, kutoka nchini India ambao vinakuja hapa kwa ajili ya kufanya maonyesho.
Ina maana ukiugua chochote huwezi kufanya kazi. Kwa hiyo tunaamini wakiboresha bidhaa zao au huduma wanazotoa itakuwa kama wadau jamii, lakini kwake pia na kwa ajili yake, kwa sababu huduma nzuri tayari atajenga soko na hivyo itamsaidia kuongeza kipato chake, lakini anaweza pia ubia na makampuni kutoka nchi za nje kwa ajili ya kuendelea kutoa huduma yake na kukuza kama alivyotajwa hapa alivyoongeza, akaongeza soko lake la bidhaa.
Hii ni fursa nyingine ambayo tunaweza ikatukutanisha pia na sisi kama wadau wa afya kuweza kupanua wigo katika mahitaji yetu hapa nchini ili tuendane na teknolojia inavyokuwa. Kwa hiyo tunawakaribisha wote, ni kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 11 kila siku, na maonyesho haya ni bure. Kwa hiyo gharama kuingia katika maonyesho ni bure kwa wananchi na watu wote ambao wangependa kushiriki ni bure. Karibuni sana.
Nini hasa ambacho wanaweza watu wakafikiria labda wanatarajia labda kuona nini kabisa siku hiyo ili waweze kupata shauku kubwa kabisa
Nashukuru serikali inafanya vizuri katika sekta ya afya na imani ukilinganisha na huko nyuma, sasa hivi serikali imepiga hatua na imefikia mpaka kujenga vituo vya afya katika maeneo yote na kila kata.
Shauku kubwa, kuna teknolojia kubwa sana imekuwa hasa za kiuchunguzi katika magonjwa ya binadamu, na hizo ndio tunataka zaidi watu waje kuona teknolojia tumefika wapi sasa hivi katika masuala ya kichunguzi.
Nadhani hiyo itakuwa njia bora ya kuboresha sekta yetu ya afya, na pia kuna huduma ambazo zamani tulikuwa hatuwezi kuzipata hapa nchini kwa sababu ni gharama kubwa, tukaenda India kulipia wapi, lakini kwa sasa hivi tunazipata hapa karibu kwetu bila kulipia na hii pia itatokea wageni kutoka nje wanaopenda watalii kuja hapa.
Tunaona mara nyingi tunapeleka watu India kwa ajili ya matibabu, licha ya kwamba sasa hivi pia huduma zetu za afya nchini zimekuwa, tumepunguza ile kasi ya kupeleka India. Sasa ifike muda sasa tusipeleke India, vile vitu vyote vijengwe hapa hapa. Kwa tuone wenzetu wako wapi, ili na sisi tuweze kupata nguvu ya kuendelea kubaki kwetu na kuweza kuproduce vitu hivi kwetu hapa na kuvitumia tukiwa hapa hapa nchini.
Nadhani serikali tukiwapa ushirikiano zaidi itaenda kuboresha sekta yetu ya afya.
Kwa hiyo wananchi waje, wauzaji wa dawa, wauzaji wa vifaa tiba waje pia waone, mahospitali haya nao waje waone, ili tuweze kwenda pamoja katika kuendana na teknolojia ikawa Shirika la Afya Duniani linavyosema, na sisi kuanzia masuala ya kiuchunguzi hadi masuala ya tiba. Kwa hiyo karibuni sana.
Tarajia kuwa wenyeji wa maonesho makubwa ya sekta ya dawa na huduma za afya kutoka kwa wadau mbalimbali, na maonesho haya yatafanyika katika ukumbi wa Diamond Jubilee hapa Dar es Salaam kuanzia tarehe 14 hadi 16 kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 11 jioni. Maonesho haya yatawakutanisha wauzaji, wasambazaji, wafanyabiashara wa sekta ya afya, dawa, hospitali, washauri na wote wenye ushawishi mkubwa kutoka sekta ya afya. Sisi kama Chama cha Wanawake Wafanyabiashara, moja ya kazi zetu kubwa ni kuwasaidia wanawake waweze kupata masoko na pia waweze kuwekeza katika sekta hii ya afya. Tunavyojua Tanzania tunakuwa kama nchi ambayo bado tunajitahidi sekta yetu ya afya iweze kukua zaidi kwa manufaa ya wananchi wake, na sekta ya afya ni sekta muhimu sana kuliko sekta ukilinganisha na sekta zingine. Kwa hiyo tuna imani kwamba maonesho haya yataenda kubadilisha sekta yetu ya afya kwa kujifunza kutoka kwa wengine, na pia wao watajifunza kutoka kwetu, kwa sababu tutakuwa na makampuni mbalimbali kama alivyosema mwenzangu kutoka hapa nchini Tanzania yanayofanya kazi katika sekta ya afya. Kama tunavyojua TMDA, tutakuwa na wafamasia, watu wanaomiliki hospitali. Kwa hiyo tutatoa huduma pia za watu watakuwepo, na wanachama wetu kutoka TWCC watakuwepo kutoa huduma pale, kama watu wa macho, wa kansa na vitu vingine na magonjwa mbalimbali, watatoa huduma pale bure, na unaweza ukapata consultation, wanasema ushauri na saa. Pia tunapenda kuwashukuru sekta binafsi kama TPSF, TCCIA, CTI na vyama vingine vyote walioungana pamoja na Wagro Volas kwa ajili ya kufanikisha maonesho haya. Na maonesho haya ni ya kwanza ya afya ambayo itawaleta wadau pamoja na kuleta mabadiliko katika sekta ya afya.
Hivyo East Africa Pharm Expo Show inatarajia kuleta wabobezi zaidi ya 90 kutoka nchi mbalimbali za Afrika Mashariki pamoja na bara la Ulaya na Asia. Na tuna imani maonesho haya ni muhimu kwa nchi yetu, kwani itatukutanisha na wadau mbalimbali wa sekta ya afya, na pia tutaweza kuona bidhaa na madawa ambayo sisi kama Tanzania tutaweza kuendelea kuyatengeneza hapa nyumbani na yatatusaidia katika kuboresha huduma za afya katika hospitali zetu na kote tunakotoa huduma zetu. Kwa napenda niwakaribishe Watanzania wote, wanawake kutoka mikoa yote waweze kutembelea maonesho haya, ni bure kabisa. Karibuni sana na asanteni sana.
Good morning, everyone, and we welcome everyone to the official launch, announcement, and invitation of the East Africa Pharma Healthcare Exhibition in Dar es Salaam, Tanzania, from 14 to 16 December next week, happening at Diamond Jubilee Hall. Our company, Wegwarriors Exhibitions India, is very proud and glad that we are organizing this exhibition in the East African opening zone of Tanzania, Dar es Salaam. This exhibition with about 100 companies and brands in the pharmaceutical, medical, API formulations, medical equipment and devices, consumables, surgicals, clean room technology solutions, turnkey project solutions sector exhibiting in our exhibition. Looking forward to meeting with Tanzanian and East African counterparts and business partners. We have companies from India, Turkey, Italy, UK, some from Ghana and other countries participating in the exhibition. And we believe that it would be a great opportunity for the Tanzanian companies as well as Tanzanian healthcare and medical industry stakeholders to meet them, understand the products and innovations and the new technologies in place, and adopt them in their practices and services to the healthcare industry as and the people in these countries and this region. We at the same time acknowledge and appreciate and welcome the support and cooperation extended to us by all major stakeholders in the sector, including the Medical Association of Tanzania, Tanzanian Women Chamber of Commerce, MELSAT, Medical Laboratory Equipment Scientists Association of Tanzania, TMDA, Tanzania Medicines and Medical Devices Authority, the Students Association groups of pharmaceutical sector as well as the medical sector in the country. Similarly, more and more importantly, the stakeholder supporters from Tanzanian Association of Pharmaceutical Industries, TAPI, and Tanzanian Pharmaceutical Manufacturers Association, TPMA. And we also welcome and announce that we have the support and cooperation of MSD, Medical Stores Department of Tanzania, and also Export Processing Zone Authority of Tanzania. So we believe that with the stakeholder support and cooperation and their members also being visiting the exhibition, and we welcome and invite all their members also from our side as a courtesy, as an organizer, to please do visit, see the exhibition, see the members, see the exhibitors, see what is happening, the new technologies, adapt it in your practices and pass it on to the people and to your customers in Tanzania and East Africa. We believe that it would be an optimum platform for all of you, for both the people who are exhibiting, the companies, as well as the visitors in Tanzania and East Africa, to meet with the right set of partners, have synergistic cooperations and business partnerships in the short term as well as the long term. Looking forward, and once again, we extend our warm invitation and officially announce East Africa Pharma Healthcare Exhibition from 14 to 16 December next week in Diamond Jubilee is on, and see you all on the floor. Thank you. Welcome.